Sasa mtaalamu, gharama yake ni shilingi ngapi?
Kijana, wewe nenda, ukifanikiwa utakuja kuleta kwa mizimu. Nenda. Sawa kijana?
Sawa, asante. Mimi nashukuru sana mtaalamu.
Mama! Mama!
Be! Kulikoni, mbona na mabegi?
Usijali mama, tutazungumza.
Haya, karibuni piteni ndani.
Asante.
Naona shoga yangu achuma chuma vitembele.
Kama kawaida.
Shoga yangu nimekuja na umbea huo.
Umbea gani tena shoga yangu? Maana uko udadavu.
Unamjua mti mkavu? Nimekutana na mkewe kabiba mabegi yuko na mwanae. Na hakika kaachwa.
Kwa hiyo wewe ndio umeona umbea kupita nao mtaani. Mbona unakosa huruma wewe? Kumbuka na wewe pia ni mwanamke.
Afadhali alivyoachwa. Yule mwanamke alikuwa analinga sana. Kijiji kizima mzuri yeye. Nimefurahi hapa nilipo, roho yangu kwachu.
Kwa ndio umefurahi mwenyewe?
Ndio. Ushakuwa mama huruma siku hizi. Kwa heri.
Ndio unapokaa huko.
Ndio napokaa, naona leo mtaani.
Unajua leo nimeamua kupita mtaa kwa mtaa, jino kwa jino, mguu kwa mguu. Kila nyumba lazima niweze kufika. Kwa sababu naona mimi kama nyinyi mnanichelewesha. Kwa hiyo bora nipite nyumba kila nyumba ili nipate kupata hela vizuri. Ehe. Afadhali nilipokutana mimi na wewe. Hivi wewe unajua sura yako mimi naiona ngeni sana kwenye hichi kijiji. Hivi wewe unaishi wapi? Mbona sikuelewi?
Sikiliza wewe sungura tope. Hutokaa kujua hata siku moja wapi mimi ninaishi mpaka utafika kifo chako.
Nisikilize nikwambie. Yaani wewe ukijifanya uko mbele, mimi nimetangulia mita 100 mbele.
Yaani kwenye hichi kijiji wewe ni mgeni tu. Mgeni yote anokuja kwenye hichi kijiji mimi lazima nimjue.
Unajidanganya. Sijawahi kubishana na mtoto mdogo. Kumbuka hata maziwa hujaachishwa. We kwangu ni kunguni mdogo sana. Ila unavyojipendekeza utapotea siku zisizokuhusu. Fuatilia maisha yako. Maisha yetu hayakuhusu. Huwezi kutuharibia hata siku moja.
Maisha yenu eh?
We ni mtoto mdogo sana. Haya hayakuhusu. Achana na maisha yetu.
Karibu sana kwenye kijiji cha Mjikati.
Mbona umekuja hafla?
Wewe tatizo lako mbishi sana. Hivyo unataka mimi niongee nini ili unielewe? Tatizo kichwa chako wewe kinakuwa kibishi sana yani. Wewe unakumbuka siku tulikuwa tunaenda kufanya kazi kule bichi? Tulipita pale mama ntilie tukanywa chai. Kuna mtu alikuomba simu yako. Yule ndo chanzo cha kugombana wewe na familia yako yote hapa nyumbani.
Hivi inawezekanaje kanaje mpaka kutokea swala kama hili?
Nilikwambia mwanzo, haya mambo niachie mimi, wewe uyawezi. Unapayuka tu, unabisha tu. Hem, sikiliza hapa. Afadhali nimekukuta. Mimi nataka kujua hivi wewe unaishi wapi? Maana nakuonaona tu kwenye hichi kijiji.
Sikiliza wewe.
Subiri, subiri usikilize.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Unajikuta nani katika hichi kijiji cha Mjikati?
Ah, sawa. Kama mimi najikuta nani? Nahisi umeelewa. Sasa basi, usipotuliza hicho kichwa chako, usipotuliza kichwa chako, kitakachokuja kukukuta usije ukaja ukanilaumu.
Huyo aliyeingia kijiji cha Mjikati ni nani? Na tutampata wapi ili tuende sasa hivi?
Mimi ndio nilianzisha na mimi ndio nitalimaliza. Na usiponisikiliza, narudia tena, utakuja kupata shida sana.
Anaambie mwanangu, kulikoni?
Kama nilivyokuambia mamangu, mume wangu kaniacha kwa talaka 3. Na sijui chanzo ni nini. Asubuhi kaondoka vizuri, tumeagana vizuri, hatuna ugomvi wowote, lakini ndio hivyo mama.
Nyinyi watoto siku hizi mna matatizo sana. Hivi mume wako akuache bila sababu yoyote? Kirahisi rahisi tu. Eti unakuja kuniambia kama mimi mume wangu kaniacha, nikukubalie?
Kwa mama uniamini? Unaamini mamangu hata wewe pia? Ushahidi huu hapa.
Kweli mwanangu, ushahidi nimeuona. Lakini mwanangu, usijali. Usijali, ili tatizo mimi nitalimaliza. Umesikia mwanangu?
Sawa mama.
Mazali mimi mamako niko hai. Na unaniamini?
Ndiyo.
Basi usijali wewe. Ili tatizo niachie mimi.
Sawa mama, mimi nitashukuru kwa sababu bado nampenda sana mume wangu. Nataka nirudi kwangu mama.
Sawa, nimekuelewa mwanangu.
Haya mama, ngoja nikaendelee kuoshaosha vyombo.
Haya.
Mkavu. Mkavu. Oha. Vipi babu, unaona umelala fofofo. Vipi, una shida gani ndugu yangu?
Nilikuwa narudi kondeni hapa, lakini naona sielewi, kaja nikajibwega hapa. Kuna nini?
Hamna tatizo ndugu yangu. Ila nimekuja kwako namuulizia Mtopeni.
Na Mtopeni? Wakati mimi niko shambani nimejitahidi kumpigia simu mara tatu, basi naona hapokei simu.
Ndugu yangu, ile na tatizo. Maana leo na siku ya tatu sijamuona Mtopeni. Kwa maana nimekuja kwako ndugu yangu.
Na ukatizama Mtopeni sio kawaida yake.
Kwa tunafanyaje hapo ndugu yangu?
Subiri niingile ndani huko nikoge, zeni nitampitia kwake.
Basi haina shida ndugu yangu.
Lakini karibu maji ya kunywa.
Ndugu yangu afikiri naingia. Nenda hapo bondeni hapo kuna kazi ndio imalizie.
Sawa basi karibu.
Basi haina shida ndugu yangu.
Haya sawa sawa.
Haya baadaye bwana.
Haya.
Mkwe wangu.
Naam.
Nimekuita hapa.
Ndio.
Mwenzio amekuja na malalamiko hapa. Ameniambia kama wewe umemwacha talaka tatu.
Mimi mama sijamwacha talaka tatu.
Hujamwacha kivipi?
Ndiyo, nakuhusiana na mkangu, mimi nampenda sana. Lakini kuhusiana na hii talaka, mbona mimi sijampa talaka?
Hujampa talaka?
Ndiyo mama.
Kivipi hujampa talaka? Wakati mimi ushahidi mimi nimeuona kwenye simu.
Mimi sijui kinachoendelea mama.
Ina maana unasema wewe hujamwacha. Na nataka kunihakikishia kama hujamwacha. Wala sio wewe ulioituma ile SMS.
Mimi sijui. Sijui mama.
Sawa mkwe wangu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi ile mkwe wangu.
Mama, nakusisitiza sana, mke wangu bado nampenda.
Sawa mkwe wangu.
Niwache niende, nitakupigia simu au nitakuja mwenyewe kusikiza majibu.
Sawa mkwe wangu. Hapa pana tatizo hapa. Huyu anaambia hajamuacha mke wake, na mwanangu anaambia kapewa talaka. Pana nini hapa kati kinachoendelea? Au huyu mtoto wangu huyu ananifanyia mchezo mimi?
Wageni wangu karibuni, tulishapanda mgongo. Oh, karibuni, tulishapanda mgongo. Wageni wangu karibuni, tulishapanda mgongo. Oh, karibuni, tulishapanda mgongo. Wageni wangu karibuni, tulishapanda mgongo. Oh, karibuni, tulishapanda mgongo. Wageni wangu karibuni, tulishapanda mgongo. Oh, karibuni, tulishapanda mgongo.
Karibu kijana.
Asante sana mganga Tangawizi. Kama nilivyokuambia, huyu ndo rafiki yangu Mti Mkavu na huyu ni mama yake mkwe.
Kidunga mchare kwenu wapi we? Nipeleke kwenu mie, nipeleke kwenu mie, nitoe mahari nikuoe. Kidunga mchare kwenu wapi we? Nipeleke kwenu mie, nipeleke kwenu mie, nitoe mahari nikuoe.
Kijana, kweli ndugu yako ana matatizo, tena ana matatizo makubwa, na ungemchelewesha tu kidogo ungemkosa.
Kivipi mganga?
Nani kanchani ya tenge, nani kanchani ya tenge la uganga.
Mganga, twakuomba tusaidie.
Nitawasaidia, lakini bado hamjakamilika.
Hatujakamilika? Kivipi?
Utamoaje mtoto we? Utamoaje mtoto bado mdogo? Utamoaje mtoto we? Utamoaje mtoto bado mdogo?
Mama mtoto uko wapi? Mama mtoto uko wapi?
Kweli mama mtoto hatujaja naye.
Sasa basi, kamleteni mama mtoto, muje naye hapa, na mkichelewa tu mambo yote yataharibika.
Sawa mganga.
Nendeni.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo ulivyotuambia. Tunashukuru sana. Asante.
Mtegejua kuna ng'ombe na mimi na ng'ombe zangu, nawaambia tuchanganye hataki, kwaheri na kenda zangu.
Shemeji.
Naambia shemu. Shemu nawe.
Nitaka nimkamate mmoja hapo mie.
Hata supu ana.
Anakosa supu, mwangalie ujogoo. Huyu mimi namtaka ujogoo.
Bado bado kwanza shemu, unajua tena.
Haya, za siku.
Safi, karibu shemu.
Mwezi wa kwanza nilikuwa nishapotea. Unajua nilipofika pale njia panda, ikabidi niende kwa ule mzee anaitwa mzee nani? Mzee Juma. Akaniambia nyumba inayofuata. Unajua mimi tokea nilipokuja kwenye harusi sikuweza kupita tena.
Unajua tena mazingira hubadilika haya.
Lakini shemeji, kuna kitu kinanikwaza sana.
Kitu gani shemeji?
Tena sio kunikwaza tu, tena kinaniuma. Namuonea huruma sana rafiki yangu Mti Mkavu kwa hali ambayo alikuwa nayo. Maana anashindwa kufanya vitu vya msingi kwa sababu ya kukuwaza wewe. Yaani anashindwa hata kula. Kingine zaidi anamwaza sana mwanawe. Sasa angalia, wewe unaishi huku, yeye anaishi kule. Mimi mwenyewe najisikia vibaya. Hivi shemeji, hivi wewe unalizika kukaa na huko mama nyumbani?